Sasa kama siku zote ili kujua ukweli wa jambo napendelea kuanza kulichimbua kutoka kwenye mzizi. Basi ngoja tuone. Katika tovuti ya Patent Office ya Marekani, hawa ndio wanaotoa hakimiliki ya gunduzi na bunifu mpya. Kuna patent ilitolewa siku 4 hivi baada ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370 kupotea. Patenti hiyo ina namba US 8671381B1 na ilitolewa kwa watu watano. Wa kwanza ni Peidong Wang, Zijun Chen, Zihing Cheng, Li Ying na kampuni ya Freescale Semiconductors. Watu hawa walituma ombi la patent mwaka 2012 mwezi Septemba tarehe 28. Lakini patent ilitolewa siku 4 baada ya flight 370 kupotea. Kuna taarifa kutoka Patent Office ya Marekani inayoonyesha kwamba Wachina hao ndio wagunduzi wa teknolojia hiyo, lakini aliyepewa hakimiliki ni kampuni ya Freescale Semiconductors. Hii maana yake ni nini? Inaonekana dhahiri kwamba Wachina hawa wanne baada ya kugundua teknolojia hiyo, wakaamua waingie mikataba na makampuni na kuwapa vibali vya kutumia kwa makubaliano maalum ya malipo, yani licensing. Pia inaonekana kwamba katika mkataba wao huo na kampuni ya Freescale, kuna mwanya wa kisheria ambao unawapa Freescale Semiconductors hakimiliki yote teknolojia, endapo kama ikitokea kwamba wagunduzi hao hawako hai. Sasa basi, katika ndege ile ile ya Flight 370, pia kulikuwa na wafanyakazi wa ngazi ya juu, yani top level staff wa kampuni ya Freescale Semiconductors wapatao 20. Hii sio rumors tu, bali pia hata kampuni yenyewe ya Freescale Semiconductors wamethibitisha na kukubali kuwa kulikuwa na staff wao 20 kwenye ndege hii. Inaaminika kwamba watu hawa walikuwa ndio wasimamizi wakuu wa mkataba kati ya kampuni yao ya Freescale Semiconductors na wale inventors. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuonyesha ni nini hasa walikuwa wanafanya nchini Malaysia. Lakini kuna dalili kwamba labda walikuwa wanajaribu kushawishi inventors hao wasifanya licensing ya teknolojia hiyo kwa nchi nyingine yoyote zaidi ya Marekani. Kwa hiyo flight 370 ilipopotea, ndani yake ilipotea na top level staff 20 wa Freescale Semiconductors, ambaye ni defense contractor wa Marekani ambaye anahusika kwenye miradi mingi nyeti ya siri. Lakini pia ndege hiyo ilikuwa na wagunduzi wanne wa teknolojia mpya na adhimu katika masuala ya ulinzi. Sasa issue sio ni nini wagunduzi hawa waligundua, bali ni namna gani inaweza kutumika kuunda vitu vyenye uwezo gani kutokana na gunduzi yao hiyo. Pia inatia mashaka makubwa kuona kwamba mkataba kati ya Freescale Semiconductors na wale wagunduzi ulikuwa na mwanya wa kuipa Freescale hakimiliki kwa 100%, endapo kama ikitokea wagunduzi wote wakifariki dunia. Inatia mashaka zaidi kuona kwamba wagunduzi hao wote walifariki kwa pamoja na siku 4 tu baadaye, patenti katolewa kwa Freescale Semiconductors. Inventors hawa waligundua nini? Au swali zuri zaidi, walichogundua kilikuwa na uwezo kutumika kufanya nini? Swali hili mimi na wewe inawezekana kamwe tusijue jawabu lake. Litabakia siku zote mioyoni mwa jeshi la Marekani lenyewe. Licha ya kampuni hii ya Freescale Semiconductors kuwa ya Kimarekani, lakini uendeshaji wake unafanyika Herzliya Pituah nchini Israel. Baadaye kilifuata kitu cha ajabu sana. Katika ulimwengu wa espionage, ujambazi, utakatishaji fedha, ufisadi na hata intelijensia. Ukitaka kufuta na kuficha trail ya umiliki wa kampuni yako pamoja na taarifa zake sahihi za kifedha, mojawapo ya njia nzuri zaidi ni kutengeneza mlolongo wa shelf companies. Yaani kampuni yako unaiweka kwenye umiliki wa mlolongo wa makampuni kwa kutumia mifumo complex. Yaani kwa mfano kampuni A inamilikiwa na kampuni B. Lakini asilimia mfano 80 za kampuni B zinamilikiwa na kampuni C. Halafu kampuni C ina image na kampuni D ambazo zote zinamilikiwa na kampuni E. Sasa mlolongo huo unakwenda kwa staili hiyo. Mlolongo unaendelea hivyo hivyo kiasi kwamba mtu anashindwa kujua ni nani hasa mmiliki wa kampuni A.
Sasa basi, mwaka mmoja baada ya tukio hili, kampuni ya Freescale Semiconductors ikauzwa kwa kampuni inaitwa NXP. Hii ni kampuni ya Kidachi. NXP kabla ya hapo ilikuwa ni sehemu ya kampuni ya Philips. Ndani yake NXP kuna makampuni mawili yanayoitwa Signetics na VLSI Technology. Baadaye hii NXP ikauzwa kwa asilimia 80.1 kwa kampuni inaitwa Kolybev Kravus Roberts, ambayo waliingia ubia wa umiliki wa Bain Capital, Silver Lake Partners, Apax Partners na Alp Invest Partners. Mwaka 2016 NXP ikauzwa kwa kampuni inaitwa Qualcomm. Hii ni kampuni ya Kimarekani na pia ni defense contractor wa serikali ya Marekani. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni ngumu kusema moja kwa moja Freescale Semiconductors umiliki wake ukoje kwa sasa. Kampuni zinapouzwa na kumilikiwa kwenye mifumo complex kama hii, maana yake vitengo vya kiutendaji vinabadilishwa, vingine vinaunganishwa na vingine vinafutwa. Kwa hiyo ni ngumu kupata trail sahihi ya utendaji uliofanyika miaka michache iliyopita na kujua walio nyuma ya pazia. Kitu cha msingi sana kukumbuka ni kwamba kampuni hizi zote ni defense contractors za serikali ya Marekani, kwa hiyo wanajua siri nyingi na wana security clearance ya level ya juu kabisa. Kwa hiyo hauwezi kulala na kuamka asubuhi na kusema unauza kampuni. Ni lazima baraka zitoke kwa mabwana wakubwa na lazima masuala hayo yote yawe ya kimkakati. Kwa hiyo kuna sababu kwa nini Freescale Semiconductors iliuzwa mwaka 2015. Yaani mwaka mmoja baada ya flight 370 kupotea. Na kuna sababu kwa nini iliuzwa kwa kampuni ya Kidachi. Pia kuna sababu za kimkakati kwa nini mwaka 2016 kampuni ile ile ya Kidachi iliyoinunua Freescale Semiconductors ikauzwa kwa Qualcomm, kampuni ya Kimarekani, ambayo ni defense contractor wa serikali ya Marekani. Naamini mpaka hapa tutakuwa tumepata mwanga kidogo angalau kwamba kwa nini ni Malaysia Airlines flight 370. Kwa nini tukio lile halikuikumba ndege nyingine bali ni flight 370? Swali lililobakia ni kwamba je, ndege hii uwezekano unaonyesha iko wapi? Na ilifikaje huko? Na je, kuna ushahidi wowote wa kuonyesha ipo huko? Naomba niseme kitu hapa. Kama ukisimama kwenye pwani ya Bagamoyo na kisha kusafiri baharini umbali wa maili 2000 kuelekea mashariki, utakutana na kisiwa kidogo sana chenye umbo la kama mduara hivi. Kinaitwa Diego Garcia. Kisiwa hiki kinamilikiwa na nchi ya Uingereza. Lakini kwenye miaka ya 1970, Uingereza ilihamisha wakazi wote wa kisiwa hiki na kuwapeleka Mauritius na Shelisheli ili kupisha ujenzi wa kituo cha kijeshi cha jeshi la Marekani kisiwani hapo. Kituo ambacho kwa sasa kinajulikana kama Camp Thunder Cove, ambacho kinahifadhi wanajeshi karibia 4,000 na wakandarasi binafsi wa nchi ya Marekani wa masuala ya usalama. Japokuwa Uingereza imekuwa ikikanusha vikali juu ya uwepo wa black site kwenye kisiwa hiki, lakini upo ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha kwamba CIA wana black site katika kisiwa hiki. Kwa mfano, ripoti ya kamati ya seneti ya mambo ya intelijensia mwaka 2014. Japokuwa ilikuwa redacted vitu vingi ili kulinda usiri wa shughuli za intelijensia, lakini ilikiri CIA kuwa na black site katika bahari ya Hindi. Si hivyo tu, Lawrence Wilkerson, ambaye alikuwa ni katibu kiongozi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwenye utawala wa Bush awamu ya kwanza Colin Powell, ameeleza kwamba baada ya tukio la September 11 washukiwa wengi wa ugaidi walikuwa wanashikiliwa kwenye jela ya CIA iliyoko bahari ya Hindi kabla kupelekwa mahali kwingine. Sasa basi kuna kila dalili kwamba ndege hii ilitua kwenye kisiwa hiki cha Diego Garcia. Kuna sababu kuu tatu kwa nini kuna dalili hizi kwamba ndege hii ilitua Diego Garcia. Ya kwanza ni uelekeo wa ndege mara ya mwisho kuonekana kwenye rada ya jeshi la Malaysia, ambapo ilikata kona kuelekea magharibi na kisha kukunja kona nyingine kwenda kusini.
Mwelekeo huu ni wa eneo la bahari ya Hindi lenye visiwa vya Maldives na Diego Garcia. 2. Wakazi wa visiwa vya Maldives eneo la Kuda Huvadhu wanasema kwa siku ya Machi 8 mwaka 2014. Mnamo majira ya saa 12 na dakika 15 asubuhi ilipita ndege kubwa mno ikiruka usawa wa chini chini sana. Wanasema kuwa tukio hili lilikuwa la tofauti kwao, kwani hawajawahi kuona ndege kubwa kiasi hicho kutokana na kuzoea jeti ndogo ndogo tu zinazotua kisiwani hapo. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa ndege kubwa kiasi hicho kupita kisiwani hapo tena chini chini sana. Kuashiria kwamba ndege ilikuwa inataka kutua. Wakazi hawa wanadai kwamba ndege ilipita chini chini kiasi kwamba ukiangalia kwa makini ulikuwa unaweza mpaka kuona eneo la mlango ambao abiria hutokea, japokuwa ulikuwa umefungwa. Wakazi hawa wa Maldives walipoambiwa waelezee mwonekano wa ndege hiyo walisema kuwa ilikuwa nyeupe na mistari mekundu ubavuni. Yaani mwonekano ule ule wa ndege ya Malaysia Airlines Flight 370. Habari hii iliandikwa sana kwenye gazeti la kisiwa hicho linaloitwa Haveru kwa mwezi mzima wa March. Mohamed Zahim ambaye ni kansela wa eneo la Kula Huvadhu, naye amethibitisha taarifa hii ya wananchi wake kwamba ni kweli ndege iliyoelezewa na wananchi wake ilipita juu ya anga ya kisiwa chao, na ilikuwa gumzo kutokana na ukubwa wake, kuruka chini chini na kelele ambazo ilikuwa inapiga. Tatu, data za satellite ambazo Flight 370 ilikuwa inafanya handshakes. Tukikokotoa tunapata coordinates ambazo zinaonyesha dhahiri kwamba mwelekeo wa ndege hii ulikuwa ni kwenda eneo hili la visiwa vya bahari ya Hindi. Swali, hawa ambao waliiteka ndege hii walifanikishaje tukio hili? Ndege zote za Boeing toka mwaka 2012 zimewekewa mfumo maalum wa teknolojia unaoitwa Uninterruptible Autopilot. Chini ya mfumo huu Boeing kutoka ofisini kwao kupitia mifumo yao ya ulinzi ya kompyuta wanaweza kuiweka ndege hii chini ya Uninterruptible Autopilot na kuiendesha wao bila rubani kuwa na uwezo kufanya chochote kile. Walifikia uamuzi huu baada ya kuanza kutokea kwa matukio ya marubani kudondosha ndege makusudi wakitaka kujiua. Kwa hiyo ili kuokoa maisha ya abiria wengine, Boeing walifunga mfumo huu ili wakiona kwamba ndege inaanza kwenda tofauti na vile inavyotakiwa, basi wanaitoa kwenye udhibiti wa rubani na kisha kuanza kuiendesha wao wenyewe wakiwa mbali. Lakini pia CIA mwaka 2009 walizindua mfumo unaofanana na huu kwamba wanaweza kuitoa ndege kutoka kwenye udhibiti wa rubani na kisha kuiendesha wao wakiwa mbali, endapo kama ikitokea ndege hiyo wakiona inaendeshwa kwa mashaka, na ili kuepusha lisitokee tukio lingine la kufanana na lile la September 11. Japokuwa mfumo huu walitangaza kwamba wanautumia kwa ndege zile ambazo zinakuwa kwenye anga la Marekani. Lakini kuna ushahidi kwamba CIA wana access na mifumo hii katika mashirika yote ya ndege, ikiwemo hili la Boeing, ambayo flight 370 ilikuwa ni Boeing 777. Hii inaelezea kwa nini transponder ilizimika kwenye ndege na kisha kupoteza mawasiliano na ACC zote. Pia inaeleza kwa nini ELTS, yani Emergency Locator Transmitters, zote nne hazikufanya kazi kwa pamoja, na ni kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaiendesha watakavyo ndege hii kutoka ardhini na marubani na wote waliomo kwenye ndege wasingeweza kufanya chochote kile. Lakini pia hii inaeleza ni kwa nini ndege hii haikuonekana na rada zote kwenye nchi zilizopita. Kwa rubani wa kawaida hana uwezo wa kuendesha ndege kukwepa rada. Lakini rubani mwenye weledi wa ndege za kivita anaweza kukwepa asionekane na rada. Kikundi pekee cha watu wenye uwezo wa weledi huu ni CIA. Lakini naomba tusongelee sana kuhusu hili. Ngoja tutoe ushahidi wetu wa mwisho kabisa kuhitimisha makala hii. Wote tunamfahamu Dr. Mahathir Mohamad, huyu ndiye baba wa taifa la Malaysia. Ndiye mtu mwenye ushawishi zaidi nchini Malaysia. Ndiye aliyejenga hii Malaysia ya sasa inayopigiwa mfano kila kona ya dunia. Huyu ni mtu ambaye anaufahamu wa ndani kabisa kuhusu namna dunia inavyoendeshwa nyuma ya pazia.
Serikali ya Malaysia ilipotenga bajeti kwa ajili ya kuendesha zoezi la kuitafuta flight 370 baharini, alijitokeza na kupinga vikali akisema kuwa ni kupoteza fedha bure. Alipoulizwa kwa nini, alitoa maelezo yafuatayo. Namnukuu, lidege likubwa kama lile halipotei hivi hivi tu. Kuna watu wanaficha taarifa fulani. Kuna baadhi ya idara za serikali fulani duniani wanaweza kuidhibiti ndege kutoka kwa rubani na kuiendesha remotely. Si haki kwa nchi ya Malaysia na shirika la ndege la Malaysia kuendelea kulaumiwa. Na kuhakikishia kuna taarifa ambazo Boeing na CIA wanazijua na hawawezi kuzisema. Ubaya ni kwamba hata tukitoa taarifa kuhusu CIA na Boeing kwa sababu fulani fulani, vyombo vya habari havitaripoti au watapotosha. Ndege ya Malaysia iko mahali fulani, pengine imeshatolewa herufi MAS, akimaanisha Malaysia Airlines, na CIA wanajua ilipo. Mwisho kumnukuu. Huu ndio msimamo wa mmoja wa viongozi mahiri zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Dr. Mahathir Mohamad aliandika kabisa makala kuhusu uhusika wa CIA kwenye tukio hili. Na unaweza kuisoma makala hii hata sasa kwenye tovuti yake. Sitaki kukwambia yule mtafiti Blaine Gibson aliona nini kule Madagascar walichogundua baharini, ambacho kilisababisha mwanadiplomasia wa Malaysia Bwana Zahidi Raza kupigwa risasi mchana kweupe. Lakini ninachojua ni kwamba iko siku CIA watajitokeza hadharani na kuomba radhi, kama ambavyo wamekuwa wakiomba radhi kwa matukio yote waliohusika na awali kukana uhusika wao. Labda sio mwaka huu au mwakani au hata miaka 5 ijayo. Lakini iko siku kitendawili hiki kitapata jawabu lililo wazi kabisa. Na nina hakika kuna kikundi cha watu wataomba radhi jamii ya kimataifa. Ngoja tusubiri. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.